Tunawakumbusha kwamba ninyi madereva hamtakiwi kuwa chanzo cha huzuni na majonzi kwenye jamii. Tunapopanda magari haya, manake tunataka myaendeshe vizuri, muwapeleke abiria wanakokwenda na hatimaye waweze kufika salama. Tunaelewana? Kwa hiyo usalama ni kitu cha msingi, tuendeshe vizuri kwa kufuata na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote zinazoongoza matumizi sahihi na salama ya barabara. Kingine tunahimiza ninyi madereva, mtakumbuka tulikuwa na zoezi la uhakiki wa leseni. Kwa hiyo sasa hivi tunakagua kuona dereva uliyeko kwenye steering unayeendesha, je, umehakiki leseni yako? Tunakagua barua ya uhakiki, uthibitisho kwamba wewe ni dereva halali na leseni yako ilihakikiwa. Tukikuta hujahakiki, manake hiyo leseni tutaondoka nayo ili uende ukatuletee vyeti uhakiki, tukuthibitishe kwamba wewe ni dereva halali. Vinginevyo tutakutaka ukasome ili uhalalishe hiyo taaluma yako na uendelee kufanya kazi. Kwa hiyo tutumie udereva wa kujihami ili kutosababisha ajali. Tumeelewana madereva? Tumeelewana? Maana barabara hizo kila siku tunazipita. Kwa hiyo tunafahamu eneo gani ni korofi na eneo gani ambalo ni finyu. Tujitahidi wakati serikali nayo inafanya mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ya barabara inaboreshwa, isiwe ni kigezo au kisingizio cha kusababisha ajali. Maana barabara hizo kila siku tunazipita. Kwa hiyo tunafahamu eneo gani ni korofi na eneo gani ambalo ni finyu. Tujitahidi wakati serikali nayo inafanya mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ya barabara inaboreshwa, isiwe ni kigezo au kisingizio cha kusababisha ajali. Toe taarifa, mpaze sauti pale mnapoona vitendo ambavyo ni hatarishi vikitendwa na dereva. Mathalan, kama anayapita magari mengine yaliyo mbele yake pasipo kuchukua tahadhari, lakini kama anakwenda mwendo kasi ambao umekithiri na mnaona kwamba mwendo kasi huo ni hatarishi, basi mpaze sauti, manake mtoe taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini na matendo mengine yoyote yale ambayo mtaona kwamba dereva anayatenda na sio rafiki, yanaashiria hatari kwa usalama wenu na kwa usalama wa maisha yenu, toeni taarifa kwa jeshi la polisi, hatua stahiki zitachukuliwa popote pale mlipo. Lakini pia kama umekaa kwenye siti ambayo mkanda wake ni mbovu, toa taarifa. Mkanda ni kwa usalama wako wewe mwenyewe, ufunge vizuri, na kama ni mbovu toa taarifa. Baada ya kusema haya, niwatakieni safari njema, lakini heri ya Krismasi, Boxing Day pamoja na mwaka mpya. Mwende salama na mfike salama mnakokwenda. Kila la heri. Asanteni sana.
Nimefurahishwa sana na kazi na operation ambayo inafanywa na kikosi hiki cha usalama barabarani kwa kutoa elimu kwa sisi abiria, pia kwa ajili ya kuwakumbusha madereva wajibu wao, na pia kutukumbusha sisi abiria wajibu wetu, kwa mfano wa kufunga mikanda kwa usalama wetu, lakini pia kwa ajili ya jeshi zima la polisi kwa hali ambayo sasa hivi wanaichukua, ambayo imesaidia kupunguza hakika ajali za barabarani. Kwa hiyo nawapongeza sana jeshi la polisi.
Tunatakiwa tumsikilize afande na yale aliyotuelekeza na kuyafanyia kazi.